Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Kama unavyoona hizo video, nitakusikilizisha sauti uzisikie pia ya kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea katika hizo video unazoziona kutokana na mvua ambazo zimekuwa zikinyesha almost Tanzania nzima. Maana tumepata taarifa kwamba baadhi ya mikoa pia mvua imekung'uta vile vilivyo, yani mvua imenyesha sana. Hata Dar es Salaam pia mvua imekuwa ikinyesha hapa na pale, lakini huko mikoani bwana, mvua kama vile imezidi kwa namna moja au nyingine, na sio tu mikoani ya bara, lakini hata mikoa ya Tanzania visiwani, nazungumzia kule Zanzibar pia mvua imekuwa ikinyesha. Sasa nitakuelezea jinsi uone maathari au madhara ambayo yametokana na mvua hizi. Ni kwamba mambo kiukweli yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mazito, ni huzuni, inasikitisha sana, kwa sababu ukiangalia ni kwamba kuna barabara zimeharibika. Kuna baadhi ya barabara zilikuwa hazipitiki kabisa, kama huko Arusha, kama hilo tukio ambalo unaona hapo, hizo gari kwenye foleni ilikuwa ni kwa ajili tu ya kupata ustaarabu wa kuweza kuvuka, umeona kuvuka maji waweze kwenda huko katika safari zao, lakini kwa bahati mbaya kuna baadhi ya gari zilikuwa zinapata fursa au zimefanikiwa kuvuka, lakini kuna baadhi ya gari hiyo NOAH bwana imeshindwa kuvuka na imepelekea kupoteza mwelekeo na kuvutwa na maji, kitu ambacho kiukweli imekuwa ni habari ya kusikitisha sana hapa Tanzania kutokana na kwamba kuna watu wamepoteza maisha. Imekuwa ni habari ya kusikitisha kwa sababu kuna watu of course wamepoteza maisha katika ajali hiyo ya NOAH hiyo ilivyovutwa na maji, lakini pia vile vile sio tu kwamba wamepoteza maisha, lakini kuna baadhi ya watu vile vile
Taarifa hii ya majonzi.
lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu ambao pia wamekutwa na maafa mazito. Kama unaona hapo, kuna muda NOAH ilikuwa inapotea baada ya kuteleza tu pale darajani, ilivyoingia tu kwenye maji ikaanza kukimbia na maji, yani maji yalikuwa yana kasi na nguvu ya kutosha kiasi kwamba NOAH ilikuwa inaburuzwa na maji ikawa inaenda na kubingirita ndani ya maji. Kwa hiyo watu ambao walikuwa mule wamepona wawili tu, wengine wamepoteza maisha. Umeona? Na ni kifo kibaya kweli, kwa sababu kama ndo upo kwenye NOAH na familia, alafu NOAH imeingia kwenye maji kama hivyo, kuanza kuhangaika kufungua milango, kuokoa nani huyu, msaidie huyu atoke huyu, yani ni kifo kibaya kiukweli. Ni habari ambayo imegusa watu wengi sana, na kusema ule
Taarifa hii ya.
ukweli ni kwamba NOAH hii ilikuja ikakwama, kuna eneo ilikuja ikakwama, lakini ndo hivyo wamenusurika hao wawili, wengine wamefariki. Habari kamili iko hivi ni kwamba watu watatu wa familia moja wamefariki dunia siku ya Aprili 25 mwaka huu 2023 baada ya gari waliokuwa wanasafiria aina ya NOAH kwenda kwenye shughuli ya mahafali ya kijana wao anayehitimu kidato cha sita mkoani Kilimanjaro kusombwa na mafuriko katika kata ya Malula. Taarifa ya King'ori wilayani tarafa ya King'ori wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Mkuu wa wilaya ya Arumeru ameeleza anaitwa Emmanuel Kaganda akiwa katika eneo la tukio amesema katika ajali hiyo miili ya watu watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja, imepatikana na mwili unaosadikiwa kuwa wa mtoto bado unaendelea kutafutwa. Kwa hiyo humo kwenye NOAH kulikuwa kuna watu takriban wanne, lakini kulikuwa kuna habari za mwanzoni zilisemwa kwamba dereva alinusurika, lakini kwa habari mpya ambazo amezitoa mkuu wa wilaya ni kwamba wamefariki. So hivyo ndivyo hali ilivyo, na kiukweli ni hali tete kiukweli, imegusa sana watu wengi. Nataka uone kwa usikie, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwepo eneo la tukio kipindi NOAH inajaribu kuvuka kama unavyoona hapo katika video, alafu ikasombwa na maji na the way ilivyokuwa inabingilita kwenye maji. Nataka nikusikilizishe sauti tu hapa at least ufahamu nini kilichokuwa kinaendelea. Hapa ni kipindi ambapo NOAH ilivyokuwa inataka kupita pale darajani na ikasombwa na maji. Mashuhuda walirekodi video hii hapa, nataka usikilize sauti sasa.
Magari yanapita, magari yote yanapita, maji bado ni ya kawaida, maji yanaongezeka. Maji yanaongezeka, maji bado hayajawa mengi. Kuna amesimamisha sasa.
Hapa nani hapa karibia na kia barabara ime nani tena kutumia hiyo video. Yaani watu.
Mzee ameogopa
Yaani very risky kujaribu kupita.
sana sana, unajiriski lakini unajiriski sana kupita, umejiriski. Hayo ujitoe mwanga. Huyo ameenda tena. Aenda. Cheki. Cheki. Huyo
Bwana anakimbilia kule kule.
gari yake ndio inamvuta bana.
Gari itakuwa ile
Ile gari ina shida. Ile gari ina shida.
Ile NOAH ile NOAH ile.
Ile NOAH imezidiwa na maji.
Noah hiyo. Imezidiwa na maji hiyo.
Imezidiwa Imezidiwa. Imezidiwa. Oh!
Ah, kakoma.
Oh, amezidiwa. Amezidiwa. Amezidiwa jamani. Amefia pale jamani. Amefia pale. Amezidiwa jamani. Oh!
Yeah, so hivyo ndivyo tukio lilivyokuwa hapo awali, lakini baadaye kuna video nyingine hapa wakati NOAH ilivyokuwa inabingirita na maji mbele zaidi.
Bwana Yesu aokoe jamani, Yesu okoe, Yesu aokoe, Yesu aokoe jamani. Yesu aokoe. Yesu. Imegeuza.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kwenye ajali hiyo ya NOAH ambayo imetokea huko Arusha. Lakini pia vile vile kuna wahanga wengine ambao pia ni wafugaji, nao yamewakuta mazito. Kuku takriban wa gharama ya takriban milioni 50 wamezama. Hii ni moja kati ya video pia ambayo tumekutana nayo huko mitandaoni, imetugusa sana.
Hii ndio hali halisi iliyotokezea.
Huyu ni muhanga alikuwa anaelezea jinsi hali ilivyo ya kuku wake kupotea na mvua ya mafuriko hayo.
Hii ndio hali halisi iliyotokezea. Hii ndio rehema Mwenyezi Mungu iliyotufika wafugaji. Takriban mabanda haya mnavyoyaona ndio mabanda ambayo ilikuwa mimi nafuga kuku, na kuku ambao nilikuwa ninafuga hapa ni takriban kuku 2000. Kuna wenzangu wawili kila mmoja na kuku 500 na kuna wenzangu wawili kila mmoja na kuku 500. Takriban kuku 4000 ambao tulikuwa tunafuga katika mabanda haya, na ni kuku ambao thamani yake takriban ilikuwa ni karibu milioni 50. Zote wamekufa kutokana na mafuriko haya yaliyotokezea ghafla. Na baada ya kuuliza mafuriko haya ilikuwaje, lakini tumeambiwa kwamba maji ya Kibonde Nzungu yamekuwa mengi na yamepanda, yamekuja hapa, yamevunja ukuta, yameingia katika eneo letu. Eneo hili kusema kweli tulikuwa tunafuga kuku kama nilivyosema mwanzo takriban 4000, na thamani ya kuku ni kama nilivyotaja mwanzo karibu milioni 50. Na isitoshe kuna baadhi ya vitu.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyo. Na hata katika comment za video ya huyu mzee ambaye alikuwa anaelezea kuhusiana na kuku wake, watu wengi sana walikuwa wanamuombea kwa Mungu Mungu ampe nguvu. Mungu ampe nguvu na asije akapata maradhi mengine kutokana na stress za janga hili ambalo limemkuta. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.